Waqad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-jahla da'a, na hakika amejalia Mtume sallallahu alaihi wasallama ujinga kuwa ni maradhi. Hata ujinga nao pia ni maradhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Waja'ala dawaahu su'ala al-ulamai, waja'ala dawaahu su'ala al-ulamai, na akajalia dawa yake ni kuwauliza maulama. Dawa ya ujinga ni kuuliza. Farawa Abu Daud fi sunanihi, amepokea al-Imam Abu Daud katika sunani yake kwenye kitabu Tahara, kadhalika Ad-Daraqutni na Al-Baghawi katika Sharh as-Sunna kwa njia ya Az-Zubair bin Khuraiq an Ata bin Abi Rabah min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala, katika njia alhadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma amesema, kharajna fi safarin, tulitoka sisi katika safari moja, tulisafiri sisi. Fa asaba rajulan minna hajarun, likampata mtu mmoja katika sisi jiwe, kapigwa na jiwe katika kichwa chake. Fashajjahu fi ra'sihi, likampasua katika kichwa chake, kapigwa na jiwe kwenye kichwa chake likapasuka. Thumma ihtalam, kisha usiku akaota, kisha akaota, kalala akaota afanye jimaa. Fasala ashabahu, akawauliza wale wenzake, jamani, fanyeje? Nina janaba mimi na hali yangu iko namna hii. Faqal hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, akasema yule mtu, je, mnanipatia mimi, mnakuta kwangu mimi rukhsa ya kutayammam? Kwa hali hii nilionayo naweza kutayammam? Mimi ni mgonjwa kama unavyoniona, nimejeruhiwa na nina janaba, naweza kutayammam? Qalu ma najidu laka rukhsatan, wakasema hatupati kwako wewe rukhsa yoyote. Wa anta taqdiru ala alma'i, na wewe una uwezo, unaweza kuyapata maji, maji si yapo. Faghtasil, oga, maadamu maji yapo oga. Faghtasal famat. Katika baadhi imekuja wa anta taqdiru ala alma, na wewe unaweza kuyapata maji. Faghtasala famat, akaoga akafa, kwa sababu jeraha lilikuwa ni kubwa, likaingia maji akafa. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ukhbira bidhalik, tulipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezewa hilo. Faqala qataluhu qatalahumullah, akasema wamemuua. Qataluhu, wamemuua, qatalahumullah. Ni maneno yanazungumzwa, la yuradu bihi au bihaqiqatihi, haikusudiwi hakika yake. Alla saalu idh lam ya'lamu, kwa nini hawakuuliza? Alla saalu, kwa nini hawakuuliza? Idh lam ya'lamu, pale ambapo hawakujua. Fa innama shifau al-'ayyi as-su'alu. Al-'ayyi bikasri al-'ayn, bisema al-'ayyu, wa maana al-jahlu wal-'ayyu kadhalika, mtu ambaye ayyun au al-'ayy ni kule kushindwa kusema, alladhi la yastati'u an yasila ila muradihi biawjaz al-ibara, ni mtu ambaye ana al-'ayy, ayyun ni mtu ambaye hawezi kufika katika malengo yake kwa maneno mafupi. Anaweza kueleza jambo dogo akazunguka huko, kumbe ataka kueleza jambo hili. Ili ni maradhi al-ayy, ajiyun. Kuna watu wako namna hiyo, hawezi kuzungumza kwa maneno mafupi kumwelewesha mtu, au ataka kuuliza swali atazunguka, wewe tunaona unataka kusema nini, labda ana jambo kubwa, kumbe jambo lake dogo tu. Sasa ikisema al-ayyu kwa kasra ni ujinga, na ayyu ndio kama nilivyosema al-ayyu kwa maana ya mtu ambaye hawezi kusema. Kadhalika al-ayyu maana yake alladhi la yastati'u mujama'ata an-nisa'i, anaambiwa huyu ni ayyun. Kwa hiyo fa innama shifa'u al-'ayyi as-su'al, hakika hapana vingine dawa ya ujinga ni kuuliza. Innama kana yakfihi an yatayammam wa ya'sir au ya'sib, hakika hapana vingine, kulikuwa kuna mtosha yeye kutayammam Na kufunga utepe, yani kufunga pale mahali, ay yasib, kufunga kama bandage, kufunga utepe. Ala jurhihi khirqatan au yasib ala jurhihi khirqatan, au kufunga juu ya jeraha lake kitambaa. Thumma yamsah alaiha, kisha apanguse juu yake. Wayaghsila saira jasadihi, na kuosha baki ya kiwiliwili chake. Fa akhbara anna aljahla da'un, akaelezea hapa kwamba ujinga nao ni maradhi. Wa anna shifaahu as-su'al,